Familia ya mpendwa wetu sana Jobu, pole kwa mama Fatuma, Mungu akutie moyo sana. Pole kwa watoto, pole kwa jamii, lakini pole kwa taifa letu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Jobu. Pole kwa raia nambari 1 hapa Tanzania, mama yetu, na wengine wote marafiki na jamii. Mungu atutie moyo, atupe faraja kupitia msiba huu. Lakini tuko hapa kwa kweli ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Jobu mtumishi wake. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa zawadi ya pekee. Alikuwa zawadi kwa mama na baba. Akawa zawadi ya ajabu sana kwa mkewe na watoto. Lakini akawa zawadi ya ajabu na ya kipekee kwa taifa letu. Na Mungu akamtumia kwa namna ya ajabu sana. Na yeye Job ameacha legacy hata kwa wale ambao ni critics wake. Kusema ukweli, wataangalia zaidi wakiwa haki nafasi alizofanya Jobu, wataziangalia katika mazingira yake aliyoyafanya, ili wafanye haki katika kufafanua maisha yake. Lakini Jobu pia alikuwa zawadi ya ajabu kwa kanisa la Mungu, mahali ambapo hata mimi nilimjua. Alikuwa zawadi ya pekee kwa kanisa, hasa Anglikana, mtu mnyenyekevu kweli. Katika dayosisi ya Kondoa ambako mimi natoka, kwa Waanglikana ni missionary diocese, lakini Jobu alikuwa mnyenyekevu kweli. Hata ningemwalika Jobu hakuwahi kutoa uzuru. Hata angeweza kuja Kondoa kusali tu. Siku moja katika unyenyekevu wake tu alipokuja pale alipiga magoti mpaka mmoja wa makanoni wangu akamwambia, mbona mheshimiwa amepiga sana magoti? Lakini nilimwambia ile canon, Biblia inasema kila goti litapigwa mbele za Mungu wote, sisi si kitu. Tunamshukuru sana Mungu katika maisha yake ya kiroho pia. Alikuwa mcha Mungu, alimpenda Mungu na kanisa lake, mnyenyekevu wa ajabu sana. Hayo na mengine mengi yataishi. Katika kujifunza neno la Mungu, tunajifunza juu ya muujiza wa Yesu kumfufua Lazaro. Ufufuo wa Lazaro ni kati ya miujiza mikubwa sana iliyofanywa na Bwana Yesu. Makundi makubwa yalikuwa yamekuja katika msiba ule, watu kutoka mazingira mengi, makundi mbalimbali ya itikadi mbalimbali wamekuja kuwatia moyo familia ile, familia ya watoto watatu, Martha, Mariamu na Lazaro. Na Martha na Lazaro katika mazingira ya Palestina ya wakati ule, mazingira yaliyojaa ukatili wa ajabu. Dada zake Martha na Mariamu walimpenda Lazaro sana, na sio tu kumpenda, kwa kweli alikuwa tegemeo na tumaini lao, alikuwa mlinzi wao, alikuwa mtu ambaye uwepo wake, anasema yuko mwanaume hapa, ni usalama. Na sasa Lazaro ameugua hata kufa. Matumaini ya Martha na Mariamu yamekatika.
Wanafikiri maisha yataendaje bila kaka yetu huyu aliyetutetea, huyu aliyetusaidia, huyu ambaye kwa namna moja alikuwa ngome yetu. Maisha yatakwenda vipi bila Lazaro? Na Yesu kama tunavyojua alikuwa na uhusiano wa kipekee na familia hii. Ana uhusiano wa pekee kwa sababu inaonekana familia hii ni ya watoto yatima, na Yesu kwa tabia yake ni rafiki ya wanyonge, alishikamana nao. Biblia inasema aliwapenda. Hata tunasoma anawaambia Yesu marafiki zake kwamba rafiki yetu Lazaro amekufa. Na hata wale Wayahudi wengine ukisoma katika mstari inayofuata wanasema kwamba Lazaro alipokufa, Yesu akigundua Yesu amekufa, Biblia inasema Yesu akalia machozi. Wale Wayahudi wakasema, angalieni mtu huyu jinsi alivyompenda. Inaonyesha uhusiano wa kipekee ambao Yesu alikuwa nao na familia hii. Na atafanya kitu. Ukiwa na uhusiano wa kipekee na Mungu, atakufanyia kitu. Ni uhusiano wa kipekee. Na Yesu anakwenda, Martha anakimbia, anamwendea Yesu, anamwambia, Bwana, kama ungelikuwa hapa kaka yetu, ugonjwa huu usingemchukua, asingekufa Lazaro. Lakini umechelewa Bwana, sasa maisha yetu yatakwenda namna gani? Lakini Yesu anasema, analeta maneno yale makubwa sana kwa Martha na Mariamu. Anasema, Martha, aniaminie mimi, akiniamini ajapokufa atakuwa anaishi, ataishi hata akifa. Na anasema Yesu hafi kabisa. Ukiniamini, unayaamini haya Martha? Tungeweza kuwa na mjadala mkubwa wa kithiolojia hapa, lakini tuko hapa kutiana moyo tu. Lakini Yesu anasema, jamani, nionyesheni wapi mlikomweka. Na Yesu anakwenda anawaambia katika kaburi la Lazaro, Lazaro amekufa siku 4, ameoza, ananuka, mwili wake unanuka, hakuna utaalamu wa kuchoma maiti kama siku zile. Lazaro anaoza, ameoza sasa, hakuna tumaini la kuishi, harufu inatoka. Lakini Yesu anawaambia, ondoweni jiwe. Na Martha anasema, no way, ananuka sasa, ameharibika, haiwezekani akarudia tena uhai. Lakini Yesu anasema, hapana Martha, sikukuambia ondoweni jiwe, aniaminie mimi. Yesu anasema hata akifa atakuwa anaishi. Ndugu zangu, nataka niseme maneno haya ya Yesu, injili hii katika tukio hili lililovuta watu wengi sana wakati ule. In fact, ni sababu mojawapo ya Wayahudi kufanya hila na kumshtaki Yesu, wakambambikizia hata kesi wakamuua. Lakini nataka nilete maana ya neno hili katika mazingira ya leo. Yesu anamaanisha nini? Mtu akiniamini hata akifa hafi kabisa, lakini ataendelea kuishi. Mimi naona kuna mambo makubwa mawili ya kujifunza katika muujiza huu. Jambo la kwanza ni maana ya maneno yale. Yesu anasema aniaminie mimi, hata akifa ataishi. Akimwamini Yesu, akiwa mcha Mungu, akimfuata Yesu, akiwa mcha Mungu mwenyezi, Yesu anasema ataishi hata akifa. Mimi najua maana, naleta maana mbili kwenu. Maana ya kwanza, Yesu anasema yale, anamaanisha yale unayoyatenda sasa Kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa taifa lako. Yale mema unayoyaishi, unayoyatenda, Yesu anasema yataendelea kuishi hata kama utalala. Amen. Yesu anasema hata kama Jobu amelala, yale aliyofanya kwa watoto, yale aliyofanya kwa majirani, yale aliyofanya kwa taifa letu, hayo yataendelea kuishi. Ni legacy yake, ndiyo maana yake hapa. Yale mema unayowatendea wengine, yale uliyofanya kwa majirani, hayo yataendelea kuishi ndugu yangu. Yale uliyofanya kwa majirani, yale uliyotenda kwa taifa hili, taifa litakukumbuka. Yale mema uliyoyafanya yataishi, yataishi katika mioyo ya binadamu wenzako. Hawatakwenda kaburini wakutafute, lakini watakutafuta kwenye mioyo yao kwa ajili ya yale uliyoyatenda, yale mema uliyowafanyia wengine. Mtu umejaa upendo, mtu umejaa unyenyekevu, uliofanya kwa kanisa lako, uliofanya kwa dini yako, watakukumbuka kwa yepi? Wengine tukifuata vyeo hata ibada hatukumbuki. Lakini Jobu alikuwa mtu wa ibada. Mungu akikuinua, na wengine tumeinuliwa, wameinuliwa from the dust. Lakini ukishapata umebadilika, umeacha yale mema ambayo wengine waliyaona ndani yako. Lakini ukishapata, hata wale waliokupa hayo mema wakasema huyu atatufaa, hata unawageuka. Yapi unafanya ambayo wengine watakukumbuka utakapolala? Yataendelea kuishi hata ukiondoka hapa duniani. Ndivyo Yesu anavyoamaanisha hapa. Lakini jambo la pili ambalo naamini Yesu anamaanisha, anamaanisha Yesu uzima wa milele. Hata tuishi, ndugu yangu, life is short. Mwandishi wa Zaburi, hata tukiishi miaka 70, 80, na wengine anapozidi kuwa mzee ndo anazidi kuwa mbaya labda. Lakini Mungu anatamani sana unapoendelea kuwa mzee ndo uzidi kuwa mtu mwema, uache legacy nzuri, upate uzima wa milele, kwa sababu maisha ni mafupi. Watu wengi tuliowajua katika maisha yetu, wengine walikuwa na maguvu ya ajabu, leo hatunao. My life is short. Mungu anakusudia akupatie baada ya maisha haya yale atakayoishi, yale mema, siku moja uingie ahera, upate uzima wa milele, uende peponi. Sasa utakwenda? Mimi sijui dhamiri yako inasema nini. Leo Yesu akija kwako, leo Mungu akikuita, watu wako watakuwa na ujasiri, waseme huyu ameenda mbinguni, atapata uzima wa milele. Alijua maisha yake ni mafupi tu. Lakini jambo la pili na la mwisho, Yesu au Mungu Mwenyezi anao uwezo wa kuhuisha maisha yako hata kama yameharibika. Ukimwamini Yesu anamwambia Martha, ondoa, hata kama ananuka ataishi huyu. Yesu, Mungu anaweza kubadilisha maisha, maisha ya familia, maisha yako binafsi, maisha ya taifa letu. Yesu anaweza kubadilisha. Yesu anaweza kubadilisha, kuhuisha maisha yako, yakafanywa upya, yakawa mazuri, yakawa mema, na hutahukumiwa jinsi ulivyokuwa mwema mwaka juzi, miaka 10 iliyopita, lakini Mungu atakuhukumu ulivyo mwema leo, anavyoyahuisha na kuyatengeneza maisha yako leo. Mungu akubariki, akutie moyo kupitia msiba huu.
Uweze kubadilika, uweze kutenda mema. Usichoke kutenda mema, usikate tamaa kutenda mema. Hayo ndio watu na binadamu wenzako watakayoyakumbuka. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tutaomba kwaya ACC, kwaya Uvuke sasa watatuongoza. Ni wimbo ambao uliombwa na familia, mke wa marehemu aliomba kwamba ni wimbo ambao tukiuimba unampa faraja, lakini aliomba ni wimbo wa kitabuni, lakini uimbwe kwa tuni ya Chigogo. Kwa hiyo kwaya Uvuke watatuongoza kuimba wimbo huo. Baada ya hapo tutamaliza kwa maombezi. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Tuombe, tusimame tunapoimba wimbo huu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.